Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi. Leo hii nimewaleteni upishi wa kupika mkate wa sinia. Makinika nami hadi tamati. Mahitaji ya kufanya mkate wa sinia: utahitaji mchele uliorowekwa masaa 8, glasi 2, iliki kijiko nusu cha chai, ute wa yai, robo tatu ya glasi ya sukari, tui zito la nazi glasi 2, hamira vijiko 2 vya kula. Chukua blender yako na uweke kila kitu ndani, yani mchele wako, sukari, ute wa yai, iliki, hamira na tui la nazi, na usage kila kitu mpaka mchele usagike vizuri, yani uwe kama hivi. Ukishamaliza kusaga mchele wako, chukua bakuli na utie mchanganyiko ndani na ufunike mpaka hamira itakapoumuka, yani kwa masaa 2 ama zaidi, yategemea na hamira yako. Mchanganyiko wako ukishafura, weka kwenye baking pan yako ambayo utakaotumia kubake mkate wako wa sinia. Paka pani yako mafuta chini ili mkate wako usishike chini. Kabla ya kuweka mchanganyiko ndani, utaweka samli safi kijiko chakula kimoja na ukoroge polepole. Alafu utabake mkate wako kwa oven ama makaa. Kiupande wangu nitatumia oven. Nitachoma mkate wangu kwa moto wa 200 kwa dakika 40. Dakika 5 za mwanzo nitaweka moto mkali wa 300, alafu nitashukisha kwa 200. Mkate wako ukishakuwa tayari, ufunike ili vuke liingie ndani ya mkate kuufanya mkate uwe laini zaidi. Na mkate wako wa sinia uko tayari. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mtaipenda. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe hapo chini, kugonga like na kucomment ikiwa una swali lolote. Kwaherini.